Joy. Joy. Yaani wewe kazi yako ni kuangalia tu TV tu. Stop. I don't like this. Kila wakati ninapokuita wewe TV TV tu.
Mume wangu, kwani kuna nini?
Laptop nilikwambia iko wapi?
Mume wangu, karibu basi chai.
Nakuuliza laptop niliyochukua kule nikakwambia uchukue asubuhi iko wapi?
Lakini mume wangu, jazba lote ile la nini? Karibu mwanzo.
Si unijibu. Sikiza. Kazi niliyokuwa naitafuta kwa muda mrefu imewadia.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nikupe nini mimi? Mume wangu, umpata kazi? Nikumaanisha tuishi maisha mazuri, si ndio mume wangu? Eh? Mume wangu basi nijibu, nikumaanisha tuishi maisha mazuri, si ndio?
Unaona nacheka, si ndio? Unajua wewe unitambui.
Lakini ni
Nakwambia hivi. Kazi niliyokuwa naitafuta imewadia. Na kama yangu imewadia, yako imefika. Umenielewa? Sasa nakushauri uingie pale ndani, uchukue mizigo yako, uondoke. Sawa?
mizigo?
Sina majadiliano, nakwambia uingie ndani, uchukue mizigo yako, uende nyumbani. Umenielewa? Lakini naona kwamba hii mizigo ukipakipaki utachukua muda. Sawa? Sasa naomba uondoke.
Hapana mume wangu.
Mizigo nitampatia yule rafiki yako Jane akuletee.
Hapana mume wangu. Mume wangu nimefanya nini mimi?
Jane, unanijua unasikia? Kwa sasa naomba uondoke.
Hapana mume wangu. Kwa kosa gani nimefanya mume wangu?
Unanijua unanisikia?
Nakujua mume wangu.
Sasa basi simama. Inuka.
Hapana mume wangu.
Inuka. Mlango ule potea. Nakwambia upotee. Huko? Potea. Toka bana. Toka kwenda ni nini? Ondoka bana. Nakwambia uende. Toka. Kwenda huko. Sirudi hapa tena wewe. Bafu.
Joy, mambo?
Poa.
Mbona kama hauko sawa?
Shemegi, kweli hapa nilipo nimevurugika, kweli siko sawa shemegi.
Fanywa nini?
Ndugu yako shemegi.
Au kaka kafanya?
Ndio unavyoona hapa sasa inaelekea nyumbani, nimefukuzwa shemegi.
Umemfanya nini?
Kisa maana mpata kazi.
Sasa jambo la kupata kazi na ufukuzwe.
Ndiyo.
Sasa ulikuwa unaenda
Nilikuwa narudi zangu nyumbani, wapi pa kwenda tena?
mguu. Wewe sasa fanya hivi. Wewe ingia nikupe lift nikakuacha mbele. Sasa ulikuwa na ruti zangu na rafiki yangu hapa. Na ruti zangu lakini acha tukupie lift alafu tutapenya penya hivi tuende zetu gari.
Sawa, asante shemegi.
Sawa.
Hello baby. Ah, inapiga kelele zote kwa hapo umenyamaza tu. Hmm? Ini mbona kama umenuna?
No, usiniguze Brown. Sasa ni saa ngapi Brown unakuja kwa nyumba? Umeangalia time yako?
Sorry baby. Mbona uko juu basi?
No, what's the time?
Sawa, najua nimechelewa.
Unafaa kuwa hapa at 10, sasa ni 11:30.
I'm sorry baby.
No, don't tell me sorry.
Pole.
Ulikuwa wapi?
Pole. Nimechelewa juu mambo ya kazi baby.
No, unanidanganya Brown. Mbona unanidanganya?
Hapana, hapana, now relax.
No, I cannot relax.
Relax.
Ipike mapema bwana. Sasa ni saa ngapi?
Sorry baby, ndo maana kuomba msamaha. Sasa mbona tusiza basi.
Sasa unaniomba msamaha, tutafanya nini sasa chakula? Tutaipika tena ama tutafanyia nini tena?
Tushakula, tushika hapo tunakula chakula na vile pia vitu zingine tukule, sawa? So relax baby. Yeah, smile basi.
Huwezi fanya mistake all the time alafu unaniambia eti sorry, mara I'm beautiful.
Sawa, I'm really sorry baby. Baby, sorry.
No. No, hatutaendelea hivi.
Nani zaidi yako tena? Nani?
Nitajuaje?
Smile basi.
Nitajuaje?
Hakuna. Mimi nimefika yani hapa. Mimi nimefika yani, nimezima mzima mzima. Unasikia? Sawa baby. Relax, smile. Twende, kuna kitu unajua kila kitu sisi kosa kuleta.
Kwanza umeniletea nini? Sawa basi, utanipea.
Relax basi. So smile basi.
Kifimbo! Kifimbo!
Yes, madam. Kuna mtu akupiga?
Nifungulie mlango huko.
Haya mambo ya Uturuki mbona nayataka mimi jamani? Nani tena anapiga? Hello? Najua ni nani, najua. Sema. Salama. Pesa za nini? Ndio kwanza tarehe 1 imefika, hata saa 6 haijafika, wewe itisha pesa. Alafu hao maua hapo chini nimeona ni kuchafu mwanzo, usafishe huko, we kazi yako ufanye, lakini pesa wategea kama nini. Mimi kwanza mimi sikutetei kwa mzee kabisa, wala huo mshahara upati leo. Yaani nikija leo jioni mimi natoka, nikirudi nikute nikusafi huko chini. Alafu tutaongea. Ndio nimeshakwambia hivyo. Aya. Nani tena saizi jamani? Katoto? Katoto?
Na mama naja. Na mama.
Wewe nao ukiitwa uje haraka. Hebu angalia huko sijui nani anarudi saizi.
Toka hapo.
Haya.
Umefuata nini niambie mimi? Maana mwenzako amekusaidia begi amelileta ndani, wewe umemfukuza. Umefuata nini? Na kuongelesha wewe Joyce, umefuata nini? Kwani huongei? Yaani wiki hata haijaisha wewe tumesuluhisha kesi yako. Si tumesuluhisha kesi yako wewe umeona nini huko ambacho mimi sijakiona hapa? Ulifikiri ndoa ni raha? Ukiambiwa kuwa uyaone mama ndo hayo sio magorofa. Sasa huko utarudi.
Lakini si hapa lakini mama, si nimekwambia nitakwambia.
Wakikuua tutakuzika. Nakwambia mimi sitaishi na wewe ndani. Nakwambia utarudi. Utarudi Joyce. Yaani huyu mtoto asikii huyu, ataniona. Hataishi kwa hii nyumba.
Mama, kwani kuna nini? Kwa sababu sijazoea kukuona hivyo. Leo kuna nini?
Junior, mi naona huu mwaka joto aliishi ndani ya hii nyumba.
Kwa nini mama?
Dadako amerudi huyo na mabegi ameingia huko ndani. Sijui sasa ameachika ama kuna nini.
Kwa hiyo dada yupo ndani sasa hivi?
Yuko ndani huko na mabegi yake.
Okay, sawa, acha apumzike. Mimi nilikuwa nimekuja kukuaga tu, nafika hapo chini kwa kina CJ. Nitarudi muda si mrefu.
Alafu na wewe usiende huko urudi huko hapa usiku wa manane wakati mimi nishafurugwa tayari.
Si wanielewa mama, usijali, nitarudi tu saa hii saa hii.
Haya.
Yaani siwezi pumzika kwa amani. Hadi nilikuwa niende saa 4 kazini, ile inabidi niende saa 2 kwa sababu ya kelele tu. Shida nini?
Baba Junior, sikiliza nikuulize. Kwani mimi nazitaka hizo kelele? Mimi nafurahia kuteta na huyu mwanao kila siku. Wafikiri nina furaha? Una habari amerudi huko ndani huko na mabegi yake.
Hakuna mtu anapenda kelele.
Joyce amerudi, yuko huko na amekuja na nguo zake. Sijui sasa ameachika huko ama kuna nini. Mimi kila siku nakwambia wewe huyu mtoto unamdekeza, wafikiri mimi simtaki, sitaki akae hapa. Haya amerudi. Umefurahi sasa?
Kumbe shida mwanangu. Hapa ni kwao, anaweza kaa time yoyote, atakuja wakati wote akitaka.
Yaani wewe umeridhia ache ndoa yake huko aje hapa tubanane hapa?
Umejuaje ameacha ndoa? Mtu kuja kwao ameacha ndoa?
Mtu kaja na manguo yake. Sasa si ameachika ama manake ndo nini?
Kwa hivyo alikuwa aje na nguo moja aje abaki na hiyo hiyo hadi siku atarudi. Sasa sikiza, mimi naenda kazi. Sitaki kelele tena kwa hii nyumba. Hadi nitakaporudi jioni tutajua kama huyu mtoto ameachika ama nini. Lakini sasa hii tulia. Huyu mtoto mwenyewe ana pressure. Sasa wewe unamuongelea, utajuaje kama ameachika?
Mwanzo mimi kinaniuma nini? Hii nyumba ya kwangu, huyo mtoto nimemzaa mimi na akae hapa azae hata watoto 8 hainihusu.
Sikiza, mimi sitaki kelele. Nikienda nikirudi tutaongea.
Ah, wewe nenda. Saa 2 kazi gani hiyo? Wewe nao pia huko una mchepuko. Na ukirudi hapa na wapeleka hivi huyu mtoto ataondoka hapa na wame. Labda sio mimi.
Sasa baby, jana nilitoka hapa ukiwa na kelele sana na nikasema tukirudi tutakuja kuongea. Hebu niambie kelele za jana zilikuwa za nini?
Mwanzo umenikumbusha mambo ya jana. Huyu mtoto wako asikii babake Junior. Asikii kabisa, yani yeye alirudi na mabegi, sijui sasa huko amefukuzwa, ameachana na bwanake ama kuna nini.
So hukuongea naye ukajua kama aliachwa ama mabegi tu uliona?
Yule mtoto naanzaje kuongea naye mwenyewe yuanijibu ana kiburi. Nilikuwa namuongelesha akaenda zake chumbani.
Sasa acha tufanye hivi. Mimi yule msichana wangu namuelewa vizuri kabisa. Nitamfuata huko, nitamuongelesha, nitajua kama kweli ameachwa, basi nitaongea na bwanake arudi kwake, maana kule ni kwake. Lakini kama si kuachwa kukusalimia, basi hakuna shida.
Haya bora, lakini mimi naona kabisa wameachana, lakini wewe ongea naye, wewe umjulishe arudi kule, mimi sina neno naye.
Alafu baby, mimi sikuja hapa kuwa nitete na huyu mtoto wako kila siku. Mimi nilikuja hapa tupendane. Kwanzia leo mimi nataka nikupende. Kwanza leo sasa umenifurahisha. Nataka nikubandikie maji ya moto, nikukande. Leo ndo utajua uko na bibi sasa.
Sasa mambo ni kama hayo. Unajua siku zote huwa tunataka muwe kama hivyo vile uko leo.
Shida ni huyu mtoto wako, mimi wala sina shida.
Ya mtoto achana nayo. Unajua mtoto
Babe. Baby. Babe.
Yes, I'm here.
Ah, sawa baby, mimi nilikuwa naomba uniruhusu niwahi kazini. Muda umeshafika.
Ah, hivyo tu like umetoka tu already. Si ni mapema sana ama?
Unajua nataka kuna vitu jana sikumalizia, nataka kavimalizie kabla wengine hawajafika. Sana nakuomba uniruhusu wahi zangu kazini, sawa?
Ni sawa basi. But uko smart leo.
Thank you.
Kai.
Pia mimi naogopa kukuacha lakini hivyo tu.
Sawa basi utaonja juice hata kidogo ama?
Iko sawa lakini
Onja tu hata kidogo bana. Sawa basi.
thank you. Bye bye.
Okay, see ya.
Okay, love you.
I love you too.
Shikamoo.
Marhaba.
Tafadhali dada, naomba nauli ya kula mimi, manake sijakula tangu jana.
Sasa hapa unaomba nauli, unaomba chakula.
Tafadhali nilikuwa nakuomba.
Sasa sikiza, aliyekutuma mwambie huko huko, sina pesa ya kupa watoto mimi, sitoi msaada, sina uwezo wa msaada, umesikia? Tena unikome wewe mtoto.
Tafadhali baba.
Hebu nipishe huko, mimi sina.
Ye shemegi, mmenipigia simu ghafla kuliko.
Nilikuwa na tatizo mwenzangu, nimekutana na kibaka mwenyewe amenipora kila kitu, alafu si unajua tena siwezi rudi nyumbani hivi hivi. Nilikuwa nimetumwa mwenyewe, si unajua sasa sina hata shilingi.
Okay, basi kusaidia.
Nilikuwa naomba tu angalau vipeni tu nikanunue nirudi na mzigo angalau nyumbani. Itakuwa tu itabaki tu kwa siri, hata sitasema.
Relax, usiwe na shaka, mimi nimefika hapa. Kwa natoka zangu naenda za kazi, lakini kaona acha nikuitikie mwito. Hata nimeacha gari kwa barabara kule, kaona haiwezi ingia. Ndio maana nikakuja haraka haraka sana nikushughulikie. Mimi jipe shughuli na shughuli zangu, sawa. So usiwe na shaka, sawa?
Sawa shemeji.
Mimi acha ni, kuna pesa kidogo hapa nikuachie. Ukanunue vitu za mama urudi nyumbani. Lakini wakati unatembea pia uwe makini na tutaki kupoteza kama
Sawa sawa ndio shemeji.
sawa. Sawa, hiyo hii.
Ah, sawa shemeji. Hata sirudi tena kweli. Unaona kwa kibanda?
Sawa.
Sirudi, naona kama baki na mikosi.
Vitu za kawaida usiwaze. Sawa.
Sawa shemeji.
Sawa, bye bye.
Ah, sawa shemeji.
Sawa.
Ah, asante.
Ajiwa, nini kimekukuta ndugu yangu? Hapana, sijakuzoea hivi. Shida ni nini?
Rafiki yangu wewe nakupenda.
Na utafika nyumbani kweli? Ajiwa, nini mbaya? Nini kimekukuta? Sijakutegemea hivi.
Niache, niache.
Eh? Hapana, utafika nyumbani? Wacha nikupeleke nyumbani ndugu yangu. Hii hali si hali.
Ndugu yangu wewe nakupenda.
Eh? Nini kime Sijakutegemea hivi kabisa.
Niko sawa,
Hauko sawa. Nieleze una shida gani?
niko sawa rafiki yangu.
Hapana, hapana, hauko sawa. Si venye najua mimi. Umekumbwa na nini?
Baby.
Ah, mambo, umemaliza?
Yes, unaona?
Nilikuwa naangalia time.
Okay, baby, samahani kwa sababu tulikuwa ni tutoke lakini sasa naona time za kazi zimeshafika.
Ah.
Sasa tufanye kesho baby.
Ni sawa, haina shida. Ni sawa.
Bye bye.
Okay, bye.
Hiyo.
Sawa. Kai. Yaani, hey, oh my God. Yaani nilikuwa namshuku tu. Nilikuwa namshuku huyu mtu alikuwa ananidanganya. Yaani huyu Jay venye nimemsaidia. Oh my God. Oh. Nitawashika tu siku moja. Nitawashika tu. Sijui nipigie yule besti yangu. Ah. Gosh. Ah. Ananidanganya Jay, ananidanganya. Oh my God. Oh.
Ah, shoga yangu niambie, maana hata hapa ninakuja na sitakaa sana. Na ninakuja na hizi ishu za huyu mtoto huyu wako mkubwa. Huyu mtoto wako wa kambo huyu.
Mhm.
Shida ni nini? Maana mimi ninapata malalamishi kutoka kwa shemegi, sijui kuna nini hapa. Nikasema wewe huwapendi watoto. Hebu nieleze shida ni nini?
Sasa wewe shoga yangu, kwa unavyonijua mimi, kwani huu mchezo wa kwanza mimi kucheza?
Mimi nakuelewa shoga yangu.
Wewe wanijua hii michezo mimi naicheza vizuri sana tu. Mimi niking'ata na puliza, niking'ata na puliza.
Yes, Joyce. Ile siku ulifika nyumbani salama? Maana nilikuwa na hofu sana. Ila pia nashukuru kwa kuona tena. Unajua Joyce, wewe ni msichana mzuri sana mrembo. Yaani nikuulize kitu. Kwa mfano yani mtu atokezee hapa akuulize njia ya mbinguni ni gani, unaweza mjibu?
Kwa nini? Mbona unasema hivyo?
Si unafanana na malaika bana. You're so beautiful.
Oh, asante.
Yaani uko na kila kitu kenye mimi kinanitosheleza kwa maisha yangu. Ndio maana ulimi wangu leo umekuwa mwepesi sana kukutamkia na kupenda.
Tafurahi sana hapa pako vizuri bana. Da. Oh. Wah, na nikunywa vizuri hapa bana. Da. Kwa vizuri hapa. Da. Yule si nimekuwa rafiki yangu yule, Ajiwa yule. Nilimwambia mimi Ajiwa, unaibiwa ndugu yangu, hao wengine si watu. Ni yeye yule ama macho yangu mimi? Hapana. Haya, akasiamini hapa.
Nakuelewa pia shoga yangu. Sasa ndio nataka kujua tatizo ni nini. Ile
Tatizo ni huu mtoto wa kike. Mimi mbona sina shida na yule junior? Kwa sababu yule yanisikiliza vizuri. Yaani huyu mtoto ana madharau huyu mtoto, wewe umjui ndo maana.
lakini si nilikwambia shoga yangu, ukifika katika nyumba za watu hasa kwa hususan kwa watoto ambao hujawazaa, ukiwapenda tu wale watoto basi utaelewana na mzee wa pale ndani ya nyumba.
Ndiyo, lakini sasa huu mtoto shida ni huu mtoto mkubwa, huu mtoto wasikia, nipi raha pia hapa ndani.
Nilikuelezea
Nakwambia mimi yule mtoto hasikii nakwambia. Yaani kama sisi ni wanawake wawili tumeolewa humu ndani.
yeye mwenyewe yuko ama,
Asijui huko huko si Haya, umeyaona? Mtoto mwenyewe hata salamu asalimii. Utaanzaje kumpenda kama ni wewe kwa mfano mtoto kama huyu? Huyu ni mtoto mama mwanamke mwenzangu.
lakini shoga yangu naye yule pia ni mtoto, mwelewe saa zingine.
Mtoto yupi ambaye ashaolewa huko na akachika akarudi hapa? Ana utoto gani mtu mzima huyu? Dharau hizo. Nakwambia na tutapelekana hivi hivi, nakwambia hizo ripoti utaletewa sana shogangu, sikudanganya. Hapa mimi mpaka nijiachie, yaani mimi nilikuja hapa kuenjoy. Yaani
Yaani kila nikilala, yani akili zako zote zinakuja kwako.
Ngoja mpaka nihakikishe kwamba yeye naye ametambua mambo. Mimi nilimwambia si mtu mzuri mke wako yule anakusaliti. Hapana, haiwezekani. Hata
Na nikuta nimelala kwangu, lakini akili yote unayo huko. Asubuhi ifai kukuja, ikichelewa nachelewa hadi kuamka. Yes.
Unanidanganya.
hiyo muda wa kukunywa imeisha hapa, mpaka nipate habari rafiki yangu hapa. Nimwambia
Mimi bwana, mimi nakujua vizuri. Unamjua yule jamaa, lakini kama mtu anaweza kufukuza hapo pasipo yani wewe mwenyewe kutarajia, hujafanya kosa lolote nini. Na maana yule jamaa hakupendi. Waswahili wanasema ukimwacha kwa treni mwenzako anafuata na Prado. Na mimi nimekuja mzima mzima.
Yeah.
Yes. So hapo uko salama. Usiwe na shaka. Sawa?
Mwanamke wewe, ndio maana ulishindwa huko. Kama ulishindwa kumaneji bwanako, sio mimi. Mimi nalipwa na babako, silipwi na wewe.
Sasa uzuri nishakwambia nguo hizo hapo utafua kufui.
Sifui.
Hizo nguo fua.
Sifui.
Nakwambia katoto kote hizo nguo na ufue.
Sifui.
Unajua nimekupiga sana wewe wasikie.
Ulishindwa na bwanako huko, hata kuja uniumize mimi.
Hey. Nyinyi mna nini nyinyi, mbona muelewani hivyo?
Muone.
Kuna nini?
Sasa muangalie huyo dada yako ananiletea nguo.
Muulize huyu.
Katoto, shida ni nini?
Hata kama mimi ni mfanyikazi, lakini aniletea hizi nguo zinja sijui makalakala gani huko.
Junior, unanisikiza mimi utamsikiza yeye?
Dada, lakini sio vizuri, zile ni nguo zako za ndani zile, unafaa kufua mwenyewe.
Sio vizuri nini? Kwani si anafaa kufua?
Samahani jirani. Nilikuwa naomba kama unaweza niruhusu muda kidogo tu, nataka niongee na wewe kidogo.
Okay, sawa.
Pole jirani, nilikuwa nataka kukuambia hivi. Kuna vitu nilikuwa nimeona haviendi sawa kwa upande wa kwako hapa kutoka dada aende. Na nilikuwa naonelea hivi, ni vizuri kama utapata nafasi, utafute tu dada arudi, angalau mkae vizuri, maana siku hizi naona unakuja, saa zingine umelewa, hauko sawa kabisa, hata maisha yako yanaharibika.
Anafaa kufua, afai kufua?
Lakini zile ni nguo zako za ndani, unafaa kufua, ule ni uchafu.
Basi ndo nguo uchafu nini?
Si unafaa kufua mwenyewe.
Achukue nguo afue.
Katoto, nenda ndani, achana naye, nitamalizana naye huyu dada.
Achukue nguo. Lione li mwanamke wewe ungekaa
Dada, sio vizuri unavyofanya.
Alafu
ila kuoa.
Dada, hebu tulia.
wewe
Si mnafaa kuelewana vizuri dada, lakini vile unavyofanya sio vizuri.
afue zile nguo ndo tutaelewana. Bila hivyo hakuna kuelewana humu ndani.
Dada, timing
Na alafu nakushangaa sana, mbona mtetea tetea hivi? Ni mtu wako ama nini?
si mtu wangu, lakini nafaa uelewe pia.
Okay, sawa, nimekuelewa jirani.
Itakuwa furaha yangu kama nitaona mwenzangu amerudi, alafu mrudi maisha yenyu ya yenye mlikuwa mnaishi awali. Kwa maana hata mimi jirani kama hamko sawa, mimi mwenyewe siko sawa huku maana sijui ya kesho.
Haina neno. Nimekuelewa. Sawa, kitu tutafanya. Wacha mimi niwahi. Sawa?
Hata mimi nilikuwa naenda zangu kazini, tunaweza endanisha.
Yeah, sawa.
Juzi nilikuwa na mume wangu wewe.
Mume wako?
Haumjui Junior? Si juzi nilikuwa naye?
Wewe mwanamke, mimi na wewe tafahamiana.
Sikujui wewe ni nilegesha. Sasa sikiliza, kuanzia leo nikikuona na mume wangu nitakachokufanya utajutia maisha yako.
Ah, kwenda mwana kwenda, unitishi kwa lolote.
Na mimi mwanangu je?
Fresh fresh mwanangu, tuko sawa.
Sasa vipi kuliendaje kule juzi?
Ah, yule jamaa alinizingua zingua sana.
Ah, mimi mwenyewe sielewi tangu hiyo juzi bana.
Ndio nikaviacha.
Nitulia najaribu lakini hamna namna bana.
Ah, mimi niliviacha sana ile kazi inaleta ujinga ujinga.
Oya jamaa.
Oe.
Wasema vipi?
Ah,
Ah, poa vipi
Poa.
fresh fresh mwanangu.
mwanangu?
Fiti, mambo good?
Safi brother, vipi?
Fresh fresh.
Shwari, wasema habari hizi eh.
Mambo poa? Bwana, siwajua tena.
Fresh mwanangu.
Kiasi basi wewe.
Bana, siwajua tena mtando huo bana. Kutulia nako vipi lakini?
Fiti. Ah, alhamdulillah, mambo good?
Oe, oe vipi?
Fiti.
Mbona nimesikia sauti kama dada yako alirudishwa vipi?
Oh, tayari ushaanza mambo yako bro.
Ah, si unajua mtaani mtaani mwanangu.
Ah. Sasa kama umesikia sauti ya dadangu, si ungeenda ukamfuata wanuniza mimi issue zake vipi sasa?
Ah, sasa shida ni nini? Si unaweza nipasa kunipa tu na hiyo fasi tu kanipatia namba yako hivi tukaongea naye.
Kwa
Namba ni shida.
Oyo.
Achana naye, ana nuksi zake yule.
Kama hii si
Ah, alikuwa anataka kuharibu kijiwe yule, achana naye yule.
mwacha aende huyo. Sisi tumebaki sisi wenyewe tu.
Ah, kutukoroga sisi hapa.
Alafu tuache naye tu ndio ile mambo na kazi.
Ah, tuachana naye bwana, sisi tuendelee mambo yetu bwana.
Ile kazi ndio maana tuseme acha naye.
Saribu siku bwana. Watu wengine nuksi bwana, siku nyingine. Achana naye huyo.
Ah, fresh.
Niambie lakini mambo poa bwana.
Fresh.
Naam, rafiki yangu.
Naam.
Nimefurahi sana bwana kukutana tena bwana.
Ni muda mrefu.
Nimekuita hapa kidogo tufurahi furahi kidogo bwana. Kwa nishakwambia na maneno mazuri ya kukwambia.
Ni haya. Ah, mimi najua wewe yani uishi maneno.
Usijali. Leo nataka ujue mambo. Unajua? Naam, sasa nilikuwa nishakwambia kwamba kidogo shemegi yangu mambo yake si mazuri. Nataka leo uthibitishe mwenyewe kwa simu yangu. Mimi mwenyewe ndio nipige picha kabisa na macho yangu. Nataka uhakikishe kama je, ni ukweli?
Hebu nione.
Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Sikutaka nikupatie maneno yenye si sawa. Lakini usijali ndugu yangu, jikaze bwana. Jikaze. Jikaze kidogo bwana. Sio na wasiwasi, jikaze bwana. Sio na wasiwasi, wewe tulia, jikaze. Kunywa pombe bwana. Kunywa pombe, kunywa pombe, usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Hiyo ni mambo ya dunia.
Sawa poa.
Usiamini mtu sana.
Hello. Naja. Nala naja. Ah. Weka toto.
Na?
Hebu lete chakula saa ngapi saa hizi? Mimi nataka kutoka.
Naja.
Weka toto.
Na?
Saa hii ni saa ngapi?
Naja, nishamaliza.
Mimi nataka kutoka, hebu lete chakula.
Nishamaliza.
Weka toto, umenizoea. Mimi sitaki saa hii ni saa ngapi saa hii?
Nishamaliza.
Pikia watu mapema wale mapema. Watu wana vitu vingi vya kufanya. Lete Juni.
Oh, sawa. Tosha tu, sitakula sana.
Ah, ule nawe unenepe maana umekonda kweli. Hakuna greens. Lete kabisa. Sasa ulete saa ngapi? Saa 8. Tosha. Una nini wewe? Ah, huko.
Dada.
Huko Joyce huko.
Wachana hiyo mambo ya mawazo. Mimi nilikwambia tukienda maeneo haina mawazo. Leo ushajua mwenyewe kwamba kuna watu na viatu hii dunia. So achana na hao watu bwana. Afadhali bibi awe huyu kuliko huyu mtu mwenye anakupatia mawazo kila wakati. Tulia, usiwe na wasiwasi. Wewe usiwe na hizo shida zako zingine, wacha.
Sasa ile pombe yangu pale imeisha.
Mama, una shida gani?
Simu niongezee hata kama ni chupa moja bwana.
Una shida gani mama?
Nataka mniongezee pombe yangu imeisha bwana.
Hapana, sisi tuko na mambo yetu kabisa tofauti na hayo yako.
Sasa basi fanya hivi.
We mama, sikiza.
Bwana, kama hamnipi pombe basi nipatiani bwana mmoja hapa.
Sikiza mama.
Mimi sina bwana, pombe sina.
Hebu niondolee huyo mama hapo.
Tafadhali nawaomba.
Nimekwambia sisi tuko na mambo yetu kabisa.
Mimi nasikia baridi.
Achana na hiyo mambo. Baridi hiyo ni yako.
Mudumu.
Hiyo sitaki hiyo mambo.
Na baridi mimi.
Mudumu. Mama, potea huko.
Toa hii mama nje. Kwani nataka kutatia sisi maneno yake yenye hatuelewi?
Kuna nini? Kuna nini?
Malaria gani hiyo wakati watu wanakula ndo una.
Kuna nini? Kuna
Mama ni huyu twala yuajitapikia hapa hata simuelewi.
mama, ni mimba hiyo. Ni mimba hiyo mama, inaweza kuwa ni mimba hii.
Na inawezekana.
Ana mimba huyu. Ana mimba huyu.
Ah, katoto. Hebu rudi huko ya kuhusu haya.
Dada, kwani una nini? Mama, huende ikawa ni malaria. Unajua yule katoto na Joyce hawaelewani. Sasa yeye amesema ni mimba lakini huende ikawa ni malaria.
Malaria gani Junior? Sisi twala hapa yeye watapika hiyo malaria gani? Mimi hii nafikiri naijua hii. Sasa wewe babako akija muelezee, alafu mimi nikija tutaongea vizuri maana kuna shida.
Sasa mama, kama unaenda kazini si ungeenda naye hospitali basi ukajua kama ni homa ama ni vipi?
Ajipeleke mwenyewe akapimwe mwenyewe. Sikumsaidia kutafuta hiyo mimba.
So babe, nilikuwa nataka like hata kama tunaweza enda vacation huko Diani ama Mombasa.
Mbona unasema Diani karibu?
Ah, sure.
Usiseme Diani. Sema twende Zanzibar, twende yani tutoke nje hii nchi ya kelele kelele. Twende tukatulie, tupige sherehe, yani sherehe kwenda mbele au unasema?
So nataka to like to spend some quality time, to have some quality time together. Like umekuwa busy of late.
Yes, don't worry. Don't worry. Hiyo kila kitu tumeshapanga. Bali tu tarehe ikishafika na muda tunanyoosha sasa kwenda piga sherehe. Sawa bebe?
Sawa.
Ah, kidogo. Huyu naye anapiga. Ah. Kidogo. Hello? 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 Huyu si nilikwambia wewe. Ah. Hebu kidogo. Hello. Hello. Juzi nilikwambia. Nilikwambia nikiwa kwa nyumba usinipigie simu, niko na mke wangu. Au unataka kuniharibia ndoa? Eh? Fanya hivi. Ati hatuna mimba. Fanya hivi sasa. Hapo kwenye huko hapo nisubiri hapo nakuja. Nakuja hapo tuongee. Eh, si unisikize basi, nakuja hapo tuongee. Sawa? Eh, sawa. Nakuja sasa hivi, nakuja unanifuata.
Lakesha, mbona unifanyia hivyo lakini? Si nilikwambia mwenzako nakupenda. Wewe ni mwanamke mzuri sana walai. Nakupenda.
Hivi wewe Junior vipi? Kipi usichokielewa? Nilikwambia mimi sina haja na wewe, wala sina hisia za kimapenzi na wewe. Halafu juzi nilipatana na mkeo kule barabarani, yataka kuning'oa macho kisa wewe. Kumbe una bibi ati wewe. Acha shobo na mimi. Mimi sikutaki mimi.
Achana na yule, mimi nakupenda wewe. Yaani uzuri wako na muonekano wako, kila mwanaume atakayekuona anatamani kuwa na wewe.
Junior.
Na mimi nimetokea kukupenda.
Junior, tuheshimiane. Mimi sikupendi. Wewe jua tu mimi sikupendi na wala sina hisia zote za kimapenzi na wewe.
Wewe dada. Juzi tulisema umjui Junior. Na leo una umekaa naye hapa na juzi tulisema umjui.
Nisikilize wewe mwanamke. Junior wako ni huyu hapa. Muulize sasa kama mimi nishemwambia nampenda.
Nimuulize na wewe juzi ulisema umjui, mbona leo umekaa naye?
Nisikilize. Mmeo sina haja na yeye.
Kumbe ndio nyinyi ndio ibao za watu eh?
Yeye mwenyewe
Sasa nisikilize.
ndo
Siku nikikuona tena na Junior, nitakachokufanya.
Hello, uko wapi? Nimekuambia tukutane hapo kwa hao, tunakutana muda so nimefika hapo almost 5 minutes hujafika. Uko wapi? Fanya haraka, unajua nimeacha wife kwa nyumba.
Fanya haraka basi. Okay, sawa, no usikawie.
Baby.
Hakuna cha baby. Wewe nilikwambia nini wewe? Eh? Hebu ongea sasa, nilikuwa naongea kwa simu. Nilikuwa unaniambia?
Utajutia.
Hebu nyamaza.
Hatulia. Umetoa wapi ujasiri wa kuongea na mimi hivyo? Hujui kama ni mume wa mtu huyu? Ukome kabisa. Kadange huko tafute mume wengine, lakini kama ni huyo hapana.
Wewe. Nakwambia hivi wewe mwanamume, nisikilize kwa makini. Si nilikwambia wewe mwanamke wewe. Sasa hii tabia yako kunifuatilia
Kwani haja kuelezea kama mwanamke? Haja kuelezea. Na kwa nini bado unakaa naye tu?
Hii tabia yako ya kunifuatilia fuatilia uache. Sina shobo shobo na mmeo, mwambie aache shobo na mimi.
Hauna shobo, mbona umekaa?
Kwendeni
Kanyaga kubwa kubwa wewe, katafute madanga mengine mbele. Na wewe kuanzia leo nisikuone kule kwenye nyumba kabisa. Katafute madanga mengine udange na. Mke wangu nini? Si umeona madanga ni muhimu? Danga sasa.
Samehe.
Nenda.
Nilikuwa nakwambia. Niko na ujauzito wako.
Asi mjamzito? Wangu.
Kwani tulina nini na nani? Nina ujauzito wako.
Subiri, subiri. Mimi na wewe, nani ana ujauzito?
Mimi.
Mbona unaambia wangu?
Ni wetu sote.
Fanya hivi. Mimi sijakuja hapa, sina muda kabisa. Fanya hivi. Kama ulishindwa kupanga uzazi, kama ulishindwa kupanga uzazi, tuheshimiane na ndoa. Nilikwambia niko na mke wangu wewe.
Lakini sasa kwani wakati tulikuwa tuna nani huko unafikiri kama mimi naweza pata mimba yako?
Sasa fanya hivi, sijui utaipeleka wapi, sijui utafanya nini, sijui utajifanya nini, sijui utajifanya nini. Sijui kama tunaelewana. Wewe unasikia na wapi nikwambia na hapo maana unaona unasikia na wapi?
Nasikia na masikio.
Sasa fanya hivi, hayo masikio yenye unasikia nayo unisikie hivi. Ukome kunipigia simu, ukome yani sasa kabisa sauliana na mimi kabisa, futa namba zangu, sauliana na mimi kabisa kabisa na nimemaliza. Sikuja hapa kwa ngojera. Umenisikia, najua unanisikia sawa.
Lakini bro, ujauzito unataka mimi niupeleke wapi nakuuliza?
Upotee.
Upotee upotee ukienda wapi?
Nenda, mimi nakwambia sijakuja hapa kwa majibizano, unanisikia?
Hapana, haiwezekani. Huu ujauzito ni wako na lazima uwe wako.
Sasa fanya hivi. Utajua kwenye utopeleka na usinipigie simu.
Lakini
Lakini nini?
Brown. Brown, njoo nisikize angalau.
Babake Joyce.
Naam.
Mimi nimekuwa nikisema, nikasema, nikasema, nikakushauri hadi nikakushauri tena. Huyu mtoto mwache arudi kwa mumewe. Wewe ukanichukulia kama mimi simpendi yule mtoto au labda sitaki aishi humu ndani wakati ni kwao. Sasa inavyoelekea kwa taarifa yako, yule ana mimba huyu.
Ati mimba?
Ana mimba Joyce, anajitapikia ovyo, ana mood swings. Mimi ninavyojua, yule inaelekea ana mimba nakwambia.
Hili lipo. Lakini huna uhakika. Acha akirudi jioni, kesho asubuhi tutampeleka usi akapimwa.
Mwanzo huyu hapa.
Hapo hapo umetoka wapi? Umetoka, rudi hapa. Umetoka wapi?
Oh my God, huyu Jay sijui namfanyia nini? Hey, leo lazima aende. Hey, hizi bag zake, hey, hata azipate tu hapa leo, like nimetoka na huyu mtu. Oh my God, leo anaenda huyu Jay. I don't care. Penye ataenda off. Oh my God. Hizi leo lazima abebe aende nazo huyu Jay. Eish. Jay kwa wapi? Hey, kwanza wewe umeingia. Ni vizuri tu. Just take your bags and get out from my house, please. Kwanza yule dem nilisikia tumempea mimba. Nimeona tu hivi pale kwa mlango ukiongea na huyo dem. So usinidanganye. Ulimpea mimba.
Umetoka wapi? Uliaga asubuhi?
Hapana.
Na kwanza haya mambo nayasikia ni kweli?
Mwambie ukweli.
Wewe mjamzito? Wewe ni mjamzito?
Hapana,
Sema ukweli.
Wewe ni mjamzito?
Joyce.
Mbebe hapo, beba hapo mbele.
Joyce.
Kuna nini?
Joyce.
Beba hapo mbele. Shika mguu, unaangalia nini wewe? Twende. Twende huko kwa gari.
Hadi kuna mtoto wako alafu sasa unakuja hapo unataka kunidanganya.
Basi
No, nimechoka na uongo zako Jay. No.
tukae tuongee basi.
Hakuna cha kukaa. Wewe tu kae na huyo dem sasa nimekuachia. Roho safi. Just take your bags and get out please. Unanichezea nyumba. Take your bags and get out.
Baby, mbona sielewi?
No, nimesikia kila kitu tu. Yule dem umempea mimba hadi kuna mtoto wako. So just get out, enda tu mkae na huyo dem.
Basi tukae tuongee basi.
Nimekuvumilia ya kutosha Jay, hapana. Imetosha. Enough is enough. Out please. Nipatie key, key please key. Give me the key. Kuja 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 Jay please. Out. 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 Wapi? Kuja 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 na niwestia time bana. Out. Take your bags out of my house. Na usiai rudi tena hapa. How dare you cheat on me? Na vile nimekusaidia wewe.
Sawa basi Aisha, si unajua.
No, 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 usiniletee za majirani. Enda, enda. Out bana. Twende. Out.
Kama nisingesikiza ya watu, kwa sasa nisingekuwa katika hali hii. Mpenzi wangu Joy, nisamehe. Even neighbors have seen my situation. I can't be like this, Joy.
Yes, Mr. Ben, long time bwana.
Fresh bana. Na uko fiti?
Yes, mambo kawaida hayo.
Wala nini unaonekana una bibi bana.
Kunyosha tu, unajua mjini ni upenye penye.
Aha.
Mambo bibi mwanzo usinitajie, mimi sinanga bibi, nachukua napiga na acha. Chukua piga na acha. Wewe ndio nilikuacha hizi hizo bado uko naye shemeji?
Yeah.
Unafanya nini naye kwa nyumba?
Ah, nikwambie kitu. Nimekuwa nikisumbuka sana.
Na ndoa yako? Fanya hivi sasa. Huyu fanya hivi sasa.
Sumbuka sana.
Nasikia. Ukitaka kunyoshewa mjini, utaka ng'ara vizuri mjini, kitu ya kwanza upunguze majukumu. Asio fanya hivi. Naenda pale kwa gate, ukifika pale shemeji akifika pale pale sasa yeye amekuzoea, unaenda na hasira mingi pale. Nasikia unaenda na hasira mingi pale, unamwambia mimi mwanzo safari yangu imefika, nataka kusafiri, kwa hivyo niende kwenu, na uka serious. Na yani unacheza wewe kama wewe mwanaume, si unajua wewe nakuaminia Beni.
Nakuelewa bro. Unajua nini? Wewe una pointi. Ndio maana nakupenda bro.
Hivyo sasa.
Unajua nini? Tangu uende yani nimesumbuka yani.
Hivyo sasa mwanangu, mimi nakuaminia sawa.
Mimi nikiondoka bro, yule hapaki.
Sasa fanya hivi, wahi, kafukuze huyo mtu.
Nikwambie kitu, sema hivi, eh? Sema nyuma yangu, sina bibi.
Huna bibi.
Sina bibi.
Huna bibi.
Sina bibi bro. Ah, wazi wazi.
Strong man, mimi nakuaminia.
I'm coming for you. I need you back.
Joyce nimemkuta.
Ah, Joyce hayuko. Mimi nakujua wewe ni bwanake Joyce, kwani hujui kama Joyce ampeleka hospitalini huko Nyota Hospital? Sasa wakuja kwangu mimi kwanza nina shughuli zangu hapa.
Sawa.
Ah, we nenda bana, mimi nina haraka. Joyce, Joyce, Joyce wa nani sasa? Mimi mwenyewe sijalipwa mshahara, nafanya kazi, nafua manguo, naosha vyombo. Mi watu wanajikalia jikalia, alafu mtu anakuja tu Joyce, Joyce, Joyce ampate huko hospitalini kwanza.
Mgonjwa wenu nimemfanyia matibabu, nikamfanyia vipimo vyote, lakini tuseme yuko hali nzuri, hana shida yoyote, isipokuwa tu niko na habari njema kwenu. Nimempata kuwa ni mjamzito. Kwa hivyo hilo ni jambo la kawaida yani.